Khadija Kombo kutoka shirika la utangazaji Zanzibar anayekukaribisha katika kusikiliza kipindi hiki cha Sauti Yao, kipindi ambacho huwapa fursa wale wasio na sauti kusikika sauti zao na kuelezea yale yanayowasibu ili wengine waweze kuchukua hatua. Je, Sauti Yao leo itasikika sauti ya nani?
Sina sare, sina mkoba, sina viatu, sare yangu ishachanika.
Hiyo ndio sauti inayotaka kusikika kwa leo katika Sauti Yao, na kusihi kuwa nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Naam, msikilizaji, Sauti Yao leo imeziruhusu kusikika sauti za watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu ambayo yanaweza kuwapelekea wakati wowote kukata kwenda skuli na kuharibu mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Familia hii iliyobarikiwa kuwa na watoto 9, ambaye mmoja alifariki dunia na mmoja kufanikiwa kuishia darasa la 10. Watoto 7 kutokana na umri wao bado wanahitaji kuendelea na masomo, lakini mwendo wao ni wa kusuasua kutokana na mazingira magumu wanayoishi, kuanzia malazi, mavazi na hata malaji yao siku zote ni ya kubahatisha. Hali hii si kwa mtoto mmoja tu, bali wote mazingira yao ndio kama hivyo.
Hali ngumu, siku nyingine tunakula usiku kwa hali ilivyo ngumu, siku nyingine hatuli hata kabisa, hata hao wadogo wanabaki kulia tu. Mfumo zangu ziko mbovu, najisikia vibaya, siku nyingine zangu nanicheka, lakini mimi naona naumia, lakini Mungu ndio ashavyopanga, sina la kufanya.
Hali ya nyumbani kwa ujumla ikoje?
Nyumbani maisha ni magumu. Baba yangu ni kazi ya uvuvi, lakini anaumwa. Maisha ni magumu hapa nyumbani, hakuna la kufanya. Dada yangu mimi alimaliza skuli darasa la 10, lakini hakupata lolote, sababu yupo nyumbani hana kazi yote ya kufanya.
Nikienda skuli sijanywa chai.
Ukirudi nyumbani, je, huwa tayari kumepikwa?
Siku nyingine chai ishapikwa, siku nyingine bado. Cha kutumia sina.
Cha kutumia kama nini?
Pesa mpate nitumie kule.
Mvua ikinyesha pia inanyesha ndani. Sare zetu hiyo tumevaa mbovu inaroa, hatuna la kufanya. Siku nyingine natoka skuli kumeroa, nakija nyumbani naroa ndani kwa sababu nyumba yetu ni mbovu.
Msikilizaji, watu wanasema roho imeumbwa na sehemu, na binadamu yeyote yule haachi kufikiri. Je, katika mazingira haya haiwezi kuwapelekea kuacha masomo? Mungu awasimamie katika hili, kwani elimu ndio mkombozi wao. Hali hii unayosikia sio kwa hawa wakubwa tu, lakini cha kusikitisha zaidi hadi hawa wadogo ambao kwa sasa wameanza safari yao ya kutafuta elimu wakiwa katika elimu ya awali nasari. Hebu tuzisikie sauti zao.
Unasoma wapi?
Nasari.
Unasoma nasari. Ehe. Una uniform ngapi?
Sio sana tena tavaa kanzu.
Unavaa kanzu. Kwa nini? Hajakatia mama?
Ehe.
Kwa nini?
Hana pesa.
Haya. Asante. Mtapata sare.
Msikilizaji, hali kama hii na kwa watoto wadogo kama hawa, kweli wataweza kuhimili mikiki hii? Wanafunzi wote wamevaa sare zao wakiwa nadhifu madarasani, lakini mapacha hao pekee ndio waliovaa kanzu, tena bila ya viatu, na wakati mwingine hata sabuni kwao inakuwa shida. Kweli safari ya kutafuta elimu kwao itafikia tamati? Hili ni swali la kujiuliza. Hebu sasa tumsikilize baba familia hii anajisikiaje anapoona wanawe wapo katika mazingira kama haya.
Hii ni kwamba kuwa yaniumiza kwenye roho, lakini kwenye unyonge twafanye kitu gani?
Baba huyu ambaye ndiye kichwa cha familia hii, kazi zake kubwa zilikuwa ni uvuvi, lakini kwa sasa afya yake hairidhishi kutokana na ugonjwa wa ganzi uliopelekea kushindwa kufanya vyema kazi hizo, na hapa anafunguka kuelezea jinsi hali yake ilivyo.
Hali yangu mimi ndio ni kama hii mnayoiona, na unyonge ni kama huu ulivyo muona.
Na watoto ndio ni kama hivyo, uchumi ni mgumu, hata mtu akajitahidi lakini mapato ni madogo. Ehe, ndio hivi tulivyo. Watoto wataka kula, kila kitu kwa kweli kimatumizi, mapato madogo, yani ni mdogo mdogo naanza kutumika mie kwenda zangu baharini kuvuavua hivyo hivyo kidogo kidogo, kujiimarisha mpaka hali ya afya yangu kuwa si nzuri nzuri, mara ganzi, kwa sababu ukienda muda baharini kwa muda mkubwa sana, ni kwamba kwa utahimili mambo mengi sana, utahimili mateke ya kuogelea, utahimili baridi nyingi baharini, kila siku maguu majini, maguu wapi, ni lazima wapata athari. Hivi saa hizi kukanyaga kanyaga ule mwamba mwamba ule kwa kila siku hivi ndio najisikia kujisikia sikia ganzi kwenye.
Mara nyingi mama ndiye anayelemewa na mazito yote ya nyumbani. Hivyo mama familia hii hakuacha kulalamika, huku akitoa machozi juu ya watoto wake ambao ndiyo tegemeo lake hapo baadaye. Lakini matumaini yake kila uchao yanazidi kuporomoka, kwani ya leo yanashinda ya jana.
Watoto 9, sijui niwafanye nini, sijui niende nao wapi. Na mume wangu ilikuwa za siku za huko nyuma alikuwa hajambo, lakini hii miaka ya kati na kati baadaye kagonjwa, siwa hata hawezi tena lima, hawezi tena vua, hawezi tena jambo hata moja. Kwa hiyo yupo tu atizama rehema ya Mungu. Ziki na hivyo viwili naviandikisha juzi hivyo hapo nasari, toka siku naandikisha wavaa kanzu. Sasa siku nyingine huambiwa mwambieni mama yenu wakati sare, mkenda mwenyewe nikaambia sare za watoto wawili saizi ni mtihani, na hawa mazali mpacha kati ya mmoja ni mtihani. Kwa hiyo kwanza na waje hivi hivi, Mwenyezi Mungu akinijali angepata riziki na wakati kwa pamoja. Ndio saizi sijapata hata ya mmoja. Hao wakubwa mie mwenyewe naumia, wakitoka wakenda skuli nalia kwa sababu zinchanika viunoni, zinchanika kwenye mafuti. Kwa hiyo mie ni mja wa mtihani tu.
Katika wakati huu akina mama wengi wamekuwa wakichakarika kila upande kwa ajili ya kutafuta riziki na kuinua hali zao kiuchumi. Je, kwa mama huyu hali yake ikoje?
Kokoto nazo hapo hazitoki, mikoba haitoki.
Naam, msikilizaji, watu wanasema daima masikini haokoti, na akiokota huambiwa kaiba. Kazi ya mama huyu ni kubanja kokoto, na kokoto hazitoki kama alivyotueleza mwenyewe. Kwa sasa juhudi zake kama mama wa familia zimegonga mwamba, tumaini lake ni muumba wake. Lengo la kipindi hiki ni kuinua sauti za wasio na sauti, na bila shaka kwa familia hii sauti zao tayari zimesikika. Je, waliozisikia zimewagusa katika mioyo yao? Kama zimewagusa, na wao hawatosita kuinua sauti zao kwa ajili ya familia hii ili kuwanusuru watoto hao kupoteza ufunguo wao wa maisha ambao ni elimu itakayokuwa mkombozi mkubwa wa maisha yao hapo baadaye. Iwapo utahitaji kufahamu zaidi, unaweza kupiga simu nambari 0777 42 55 80 au 0773 09 53 42. Na hadi hapa basi, sauti yao kwa leo haina la ziada. Usikose kuungana nasi tena wiki ijayo ili uweze kusikia ni sauti ya nani ambayo itasikika katika sauti yao. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Khadija Kombo. Nasema shukran kwa kuwa nasi na kwa heri.